Enda katika kitabu cha Al-Akhbar At-Tiwal inasema, lamma tajarrada al-Mukhtar li talabi qatlat al-Husayn, wakati Mukhtar alipoanza kuwatafuta wauaji wa Imamu al-Husayn alayhi salam, haraba minhu Umar bin Saad wa Muhammad bin al-Ash'ath, kuonesha kwamba Umar bin Saadi pamoja na Muhammad bin Ash'ath walikimbia, wanaogopa kuuliwa na Mukhtar. Sababu Mukhtar na yeye alipata nguvu akawa na jeshi lake. Wa huma kana almutawalliyaini lilharbi yaum al-Husayn, hawa ndio waliokuwa majemadari wawili wakubwa katika Karbala dhidi ya Imam Al-Husaini alayhi salam. Hata ukisoma katika kitabu cha Ibn Kathir Al-Bidaya wa Nihaya juzuu ya 9 ukurasa 47, habari hizi zimethibitishwa kwamba Muhammad bin Ash'ath Al-Kindi na Umar bin Saad mtoto wa sahaba Saad bin Abi Waqas ndio waliokuwa majemadari wakubwa katika vita vya Karbala dhidi ya Imam Al-Husain alayhi salam, kuonesha kwamba baadaye hawa waliuliwa wote wawili na Mukhtar bin Ubaidillahi Athaqafi. Kwa hivyo tunapozungumzia mambo kama haya, tunataka mjue namna gani masahaba, namna gani watoto wa masahaba walivyoshiriki katika kukiangamiza kizazi cha mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa ajili ya kutetea ukhalifa wa Saqifa Bani Saida ambao ni kuanzia Abu Bakari, Umar, Uthman mpaka Muawiya na Yazidi na wengineo. Tutakuja kuona namna gani Yazidi baada ya kumuua Imamu Al-Husaini alayhi salam alipopeleka jeshi katika mji wa Mtume sallallahu alayhi wa sallama katika Waqa'atul Harra, vita vinavyoitwa Waqa'atul Harra, akawaua masahaba wa Mtume. Ahli Sunna wal Jamaa hawana ubavu wa kuzungumzia namna gani Yazidi alivyopeleka jeshi lake Madina likawaua masahaba na watoto wa masahaba, likazini na wanawake wa kisahaba na kuwabikiri watoto wa masahaba. Hawana ubavu, lakini akitukana sahaba, akisema vibaya sahaba, wanakuambia lakad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajar fa'alima ma fi qulubihim, au laqad radiyallahu 'anil muhajirin wal ansar. Yazidi kapeleka jeshi Madina, kawaua muhajirina, kawaua al-ansari, kawaua matabiina, lakini hamna ubavu wa kumtukana Yazidi. Bado mko katika nyinyi baadhi yenu Ahlusunna wal Jamaa mnamtetea Yazidi, mnasema Yazidi katika watu wa peponi, ataingia peponi. Mtume kamtabiria pepo, pamoja na kuwa kaua muhajirina, pamoja na kuwa kawaua Ansar, pamoja na kuwa kawabikiri, jeshi lake ni mawabikiri watu wa masahaba, pamoja na kwamba alimuua Ibn Zubair, pamoja na kwamba alivamia Kaaba akaichoma moto al-Kaaba, mnasema ni mtu wa peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dini gani hii ambayo nyinyi mnayo? Vichwa gani vyenu ambavyo haviwezi kuelewa haya yaliyo?